Vipi bwana?
Fresh.
Nikupe pole, hongera.
Vyote kwa pamoja. Unajua tumefungwa lakini haisaidii. Tumesha qualify, tuko robo finali na sio tu tumequalify. Tumefungwa lakini tumemchezea Mwarabu nyumbani kwake na dunia nzima kama sio Afrika imeona pira la Yanga, imeona ubora wa bwana mdogo Ibrahim Bacca kwenye kuokoa michomo, imeona ubora wa fullback ya pembeni yao Attohoula Kouassi, imeona ubora wa fundi wa mpira Khalid Aucho. Kwa hiyo ilikuwa ukiacha hayo matokeo ya 1-0, ilikuwa ni burudani ya kuonyesha Afrika timu bora mbili zikiwa kiwanjani zikimenyana, nikiwa na maana mwana fainali wa CAF Champions League na mwana fainali wa last season wa CAF Confederation.
Nini ambacho umekipenda sana kwenye huu mchezo?
Nilichokipenda sana sanaa ya uzuiaji ya Ibrahim Bacca. What a player, what a defender. Ana kila kitu ambacho beki wa mpira, tena sio beki, modern beki wa mpira anatakiwa kufanya. Ataokoa kwa kichwa, ata clear kwa mguu wa kushoto, ata clear kwa mguu wa kulia, atafanya sliding tackling. Kwa hiyo nadhani kwenye miongoni mwa vizazi ambavyo Young Africans wamepita mabeki wazuri, Bacca naye ataenda kusogea kwenye vitabu. Ule mkataba wake unavyoona ni mrefu kuliko mchezaji yoyote. Sio mrefu kwa sababu ni kwa sababu gani? Ni mrefu kwa sababu kiwango kipo kiwanjani. Sio kwamba useme eti kwamba kapewa mkataba kwa sababu labda ni mzawa wa mrefu kuliko wachezaji wengine wa kigeni. Mkataba wake unaendana na mahitaji yake kiwanjani na ubora wake. I say yule jamaa simuoni miaka miwili mitatu akiwa bado anacheza ligi kuu ya Tanzania. What a player. Yani sliding tackling ni sanaa. Usione tu mchezaji amepiga mpira, ameslide, amefanya tackle ukajua ni rahisi. Yule akifanya tackle ana mambo mawili. Waswahili wanasemaga ukitaka kuruka agana na nyonga. Yule akiruka anahakikisha mpira ameupata na afanyi reckless foul. Unajua kuna wachezaji wanafanya kweli sliding tackling, lakini wakiwaangusha wachezaji wenzao wanawapeleka eda, wanawapeleka vipindi vya kwenda kuuguza majeraha. Lakini Bacca anajali afya ya mchezaji, akifanya sliding tackling anahakikisha mpira anaupata na amletee mchezaji wa timu pinzani ambaye anamfanyia sliding tackling madhara ya kumweka nje. Kwa hiyo nadhani miongoni mwa mabeki ambao wanahitaji sifa, na to me leo alikuwa ni man of the match, amecheza mechi vizuri. Tungeweza concede mawili mpaka matatu mpaka manne, lakini yeye na uhodari wake na kina Dickson Job ameweza kuicheza mechi vizuri. Kwa hiyo sinyimwi kumnyima hayo maua yake, maua yake nampa kwa sababu ameonyesha kiwango kikubwa. Wako wengine wameonyesha viwango vikubwa, mtu kama Khalid Aucho, mtu kama Aucho akionyesha kiwango au sikui surprise kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari alisha prove hapo Cairo Stadium, amezicheza ligi mechi za ligi kibao akiwa na FAR Rabat. Kwa hiyo nadhani ni mchezaji ambaye anahitaji pongezi. Kina Khalid Aucho amefanya mwendelezo. Djigui Diarra amefanya save karibu mbili mpaka tatu ambazo tungeweza concede magoli. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi leo kwa mchezaji ambaye hana experience sana lakini amefanya vizuri ni Ibrahim Bacca, na kwa kweli anaendelea kujitangaza. Amejitangaza kupitia AFCON na Stars, this time anajitangaza kupitia Young Africans. Anavyoenda katika hatua ya robo finali, mashindano yanazidi kuwa makubwa, watu wa scouting wanazidi kuwa wengi viwanjani. Kwa na imani siku za hivi karibuni, miaka hivi karibuni, Bacca anaweza kaenda kucheza Afrika kwenye mataifa makubwa kama hiyo Misri, Morocco, na pengine anaweza kaenda kabisa abroad ya Afrika kwa sababu ni mchezaji ambaye ana talent na ana kila kitu.
Nini ambacho kimezuia wananchi Yanga kupata matokeo kule?
Nadhani ni ubora tu wa National Al. Ifike sehemu tu tukubali quality imebeat standard. Yanga tuko kwenye standard fulani hivi, kikosi chetu ni kizuri, wachezaji karibu wote wako kwenye form, wengine wana ubora kabisa wa kwao naturality kama kina Djigui Diarra, lakini lazima tukiri kwamba tumekutana na National Al ambaye anaitaka nafasi ya kwanza aanzie ugenini kwenye mashindano ya robo finali haya. Kwa hiyo nadhani Al Ahly walikuwa ni wazuri na timu ambayo ina quality imebeat standard. Ni timu mbili ambazo zimekutana kiwanjani ambazo ziko bora kuanzia kwa walimu wao, ukimwangalia Gamondi, ukamwangalia na kocha wa Ahly, mchezaji mmoja mmoja ubora wao, kina Dickson Job ukiwaangalia, kina Dieng pia ambao leo wamekosekana kwenye mchezo. Mtu kama Percy Muzi Tau ametufunga hapa kwa Mkapa, lakini leo umeona amedhibitiwa na bwana mdogo Bacca. Nadhani Al Ahly wametufunga hilo goli moja kwa sababu ya quality. Hata mazingira ya goli linavyofungwa unashangaa mabeki wa Yanga wanashangaa limefungwaje. Kaja akachumpa, imerudishwa, imekutana na Elishaati kapiga. Kwa hiyo nadhani quality ndio imeamua mchezo wa leo. Quality, quality, quality. Engineer kila siku anavyopambana kuwaleta wachezaji quality, quality. Ndio hii quality tunayoisema. Ni wachezaji ambao wamepikwa, wako kwenye mashindano kushindana. Kwa hiyo nadhani lazima tuheshimu daraja la Al Ahly. Al Ahly ni dude kubwa. Ukitoka kwenye mechi ya Al Ahly kakuadhibu goli moja dakika 90 ni jambo tu la kawaida. Mechi ya ligi hapa ametoka kumpiga mtu goli 5-1. Mwendelezo wake kwenye haya mashindano kwenye hatua ya makundi.
Kutoka naye kwenye mechi ya mwisho ambaye ulikuwa utafuti kitu chochote, wachezaji wako wameingia wamerelax, ilikuwa tu ni lazima tu quality, kuna muda itafika itaibeat standard, na ndio kilichokuwa kimetokea. Al Ahly wamepata goli moja, wamechukua alama tatu, wametanua uongozi na wamemaliza katika kundi lao wakiwa wa kwanza, sisi tukiwa wa pili. Kwa nadhani as long as tulikuwa tusha qualify, mchezo wa Al Ahly tumeutumia kama daraja kujifunza kwenye mechi zinazokuja, kwa sababu Al Ahly bado yuko kwenye mashindano, Young Africans bado tuko kwenye mashindano. You never know, kwenye nusu, kwenye final kama Mungu atajalia, au hapa wapo robo, tukaikwa nao. Japokuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, tayari tuko kundi moja, lakini kwa sababu yupo kwenye mashindano unaweza kukutana naye. Tunaona mara kibao timu zinatoka makundi kwenye AFCON, tumeona Ivory Coast na Nigeria nini kimetokea, wako finali. Kwa hiyo nadhani ameshatupa darasa jinsi ya kucheza naye Cairo Stadium akiwa na timu hii, kwa sababu hata sajili mwingine. Kwa nadhani tutaitumia kama wanasemaga the last mistake is the best teacher. Kwa nadhani hii mistake tuliyotokea leo, tukafungwa goli moja, haitajirudia hata kama tutakutana nao mbeleni kwenye mashindano, na hata kama sio mbeleni, hata kama kwenye mashindano ya msimu ujao. Kwa nadhani tumeichukulia hiyo kama advantage na kama somo kwenda kwenye mechi nyingine. Lakini kuhusu kufungwa na Al Ahly, hata kama Yanga tungekuwa tunatafuta tiketi ya kwenda robo finali kwenye mchezo wa leo, kufungwa na Al Ahly ni kitu ambacho ukikikwepa tunakupongeza, ukifungwa tunaheshimu quality ya Al Ahly.
Sawa. Unaiona Yanga yako ikiendelea kufanya vizuri kama vile ambavyo mnatamani kuona?
Yes, naiona ikifanya vizuri kwa sababu standard tunayo. Tumeenda na Al Ahly nyumbani kwetu 1-1. This time tumeenda nao 1-0 wametufunga. Sio kwamba hatuku attempt, tumeattempt karibu mara tatu mpaka mara nne kwenye lango lao, tunaweza kuwazuia vizuri. Inaonyesha kwamba Yanga bado ana uhitaji wa kuendelea kubakia kwenye mashindano. Uzuri Al Ahly hatukutana naye robo finali, tuko naye kwenye kundi moja. Kwa nadhani wale waliobaki at least Mamelodi kidogo anaweza akawa ni mkali, lakini wengine tunaweza tukapishana nao na tukaweza kumenyana nao na tukapata magoli na tukaweza kuwazuia wasituadhibu. Kikubwa kwenye mechi ya away tujiandae vizuri, kwenye mechi nyumbani tujiandae vizuri. Ni knockout stage. Ukipigwa unaondoka. Sio kwamba umepigwa unasema utarokota alama tatu kwenye mechi inayokuja. Ukipigwa unaondoka. Nadhani katika watu ambao Tanzania katika timu ambao ni bora katika is knockout stage ni Yanga. Last season tumeona wapinzani wanafungwa majumbani kwao. TP Mazembe kafa nyumbani kwake, Englaba nani Club Africain kafa nyumbani kwake, Rivers United kafa nyumbani kwake, Marumo Gallants kafa nyumbani kwake. Hiyo sio historia, hizo ni mechi ambazo zimechezwa kwenye msimu mmoja ambao Yanga amemfunga mpinzani outside nje, nikiwa na maana kwenye kiwanja chake. Kwa nadhani hii inaonyesha kabisa Yanga tuna timu bora, ukiwa na mlinzi kama Bacca, una kiungo kama Khalid Aucho, una mshambuliaji kama Joseph Guede. Leo ulikuwa unaona movement zake, what a run. Mimi niliwaambia msimkatie tamaa, na kweli leo anaendelea kuwaonyesha kwamba mali imo mguuni na atafunga sana. Kwa hiyo nadhani hii inakuwa chachu kuelekea katika mechi ya robo finali, na mtu akijichanganya tukipewa mdogo mdogo papa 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 tunaenda papa papa nusu papa papa hata final. Unajua wachambuzi huko mitandaoni na baadhi ya watu wasioitakia mema Yanga wameanza kufanya mbaazi kosa maua usingizia jua.
Kimaanisha
Wameona Yanga imeenda robo finali, wanaanza kuambia kuna timu ambayo ishaenda robo finali mara 4, mara 5, mara 6, si ndio? Ni sababu inatafutiwa. Wakati mwanzoni walikuwa wanaambiwa Yanga hawezi kwenda robo finali, tumeenda wanatafuta sababu nyingine. Nimeona kuna mchambuzi mtandaoni huko ashaanza kuleta mada za nusu finali kwamba Simba ashacheza nusu finali miaka sijui sielewi miaka gani. Wanaanza kuleta takwimu kwamba Simba amecheza sijui mara 2 mara 3 nusu finali, ili Yanga ikifika nusu finali tuonekane hakuna surprise mpya, hakuna jipya lolote. Na nakwambia hao wanaoichukia Yanga, Yanga tunaweza tukachukua ubingwa wa CAF wakatafuta sababu nyingine, wakakwambia hata ni marefa au timu pinzani ilikuwa imejiandaa au mtu fulani amenunua. Kwa hiyo nadhani wameshindwa kuiheshimu quality ya Yanga, wamebaki zaidi kwenye kubeza. Ukichagua kwenye kubeza, hata mtu afanye kitu kizuri huwezi ukasifia. Lakini sisi kama Yanga tunajiandaa kwenye mapambano ya dakika zote 90 ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Inshallah naiona Yanga ikifika hatua za mbali. Sisemei robo kwa sababu kuna watu ni mwaka robo, wakifika robo wana relax. Kwa nadhani tuiangalie Yanga ya nusu, ya final, lolote linaweza katokea. Tumevaa medali, sio jambo dogo. Kuna timu ambazo unazijua ni giant, lakini ukifikiria mara ya mwisho kuvaa medali hata za mshindi wa pili unaanza kuguu. Kwa hiyo nadhani Yanga tuna timu bora, wachezaji wetu ni klasi ya juu na tunaenda kutafuta matokeo ugenini, nyumbani tunatafuta, tunaenda nusu. Hivyo hivyo nusu mpaka final. This time hatutaki hata finali kwa pressure. Finali hata kama wataamua neutral ground ikachezwe Uarabuni huko, ikachezwe sijui Iran, tutashinda kwa sababu finali iliyopita tumeshindwa.
itashinda.
Kwa kama tutaingia finali this time, sidhani kama kutakuwa na option yoyote, ni lazima tukashinde. Hii ni vita ambao wachezaji wanaitaka, kila mtu anaitaka. Asubuhi mimi nilikuwa naongea na Dickson Job. Ananiambia kaka, leo tuna mechi ngumu. Nikamwambiaje, ili useme wewe ni mchezaji mkubwa, lazima ukakabane na Percy Tau.
Lazima ukakabani na kina El Shaati ili useme Yanga ni kubwa, lazima icheze na kina Mamelodi na kina Ali nyumbani kwao na ipate matokeo, au icheze soka la kuvutia kama tulivyocheza leo. Kwa hiyo nadhani Yanga tunaendelea kuonyesha Afrika ni timu gani. Ukiacha matokeo ya kupoteza, tumelipiga boli sana, na nadhani Afrika ishaanza kujua Yanga ni kina nani. Umeona mahojiano aliyofanya Engineer Hersi ni mahojiano ambayo yanakupa mwanga, yanakwambia football development iko wapi, yani ile gradual changes unaiona from the lowest to the highest. Kwa hiyo nadhani mwisho wa siku Yanga ni Yanga. Tumesha qualify kwenda katika hatua ya robo finali. Tusubiri tuone nini kitatokea. Wanachofanya wachezaji wa Yanga ni wanatupa bonus, kwa sababu malengo mama ya timu ilikuwa ni kuiona timu inacheza kwenye hatua ya makundi. Tumeenda kwenye group stage kama bonus hao tumeenda. Kwa nadhani ile bonus wachezaji wanaendelea ku vibe kama last season target CAF Confederation group stage, lakini tumetoka group robo nusu final. Kwa nadhani hii motisha haiji kwa bahati mbaya, ni uwekezaji wa engineer. Zile motisha bonus kwa wachezaji zinakuwa kubwa, wachezaji wanakuwa na hari ya kupambana. Kwa hiyo tegemea kuiona Yanga ikifika mbali, ndugu yangu Jeni Kishai.
Sawa, mtani wako anacheza kesho. Unatamani kumuona kitinga robo finali na pengine uko mbele mkutane?
Yes, unajua mimi kila siku nawaambia hapa, akishinda ni inshallah, akifungwa ni hewala kwenye engo ya kiutani. Lakini sisi kama taifa, unapoiona Simba ipo robo finali, Yanga iko robo finali, ndio mafanikio ambayo tunayataka. Engineer juzi unaona kabisa anatoa speech yake, anaushukuru uongozi wa mpira wa Tanzania, Rais Mama Samia. Kwa sababu gani? Timu ya taifa imequalify, Simba anafanya vizuri, Yanga tunafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani Simba kama wataenda ni jambo la kheri, ila kama hawataenda mimi nitawacheka kwa sababu ni mtani. Lakini kuna namna Simba ikija hatua ambao wanaitaka mechi na wanataka matokeo watayapata. Na mimi kesho karata yangu naitupa kwa Simba. Kwa sababu gani? Nimefanya analysis kidogo. Kocha wa Jwaneng yani hana ile professionalism ya kocha. Useme eti kocha unaenda kwenye press conference unaongea kama maneno kama yale. Kuna maneno mpaka matatu mpaka manne ameongea, mimi kwa kweli yamenishangaza. Wako kwenye mchezo mgumu. Nilitegemea kocha anakuja anatuelezea hali ya wachezaji ikoje, wanautakaje mchezo, lakini kocha ndio huyo anakuja anakuambia kwa nini hawajalipa kisasi kwa Yanga. Yanga ni dude jingine kubwa ambalo wameshindwa labda kulipa kisasi au wameshindwa kuwacheza au kujua mfumo wao unakuaje. Wewe kama kocha njoo waambie waandishi wa habari kuna moja mbili tatu, ila ukija ukisema kwamba Simba ni mbovu sana au Simba nikiangalia nusu ya wachezaji na nusu ya watumishi hawatakuwepo msimu unaokuja. Kwa sababu gani tena unaulizwa? Unasema kwa sababu wachezaji ni umri, age go. Sasa ukiwaambia wachezaji age go, wataziona hiyo interview kesho, watakuja kiwanjani kupambana. Kwa hiyo nadhani katika kitu ambacho kinaenda pia kuwaua Jwaneng yani kiakili kabla ya mchezo ni kauli za kocha wao lazima ziwatie tu wachezaji wa Simba amsha amsha. Watu wa Simba lazima watakuwa zimezisikia zile kauli na zitakuwa zimewakera, na watu wakikerekwa wakiwa wanataka jambo lao nyumbani kwao ni ngumu kuchomoka. Kwa hiyo kesho natarajia kuwaona Jwaneng wakiumizwa vibaya. Football ina disappoint. Nakumbuka last time Wendell Rudiat mawili, Guo Mfo limoja. Mpenja anakuambia dakika za jioni kabla hata ya ndugu yake ya Kabombe, kabla ya Kabombe.
Kabombe huyo.
Kwa hiyo nategemea kama Simba watawaheshimu Jwaneng, ukiacha hiyo vita ya kisasi wanaoiongelea wao, watapata matokeo. Ila wakiingia kama last time walivyoshinda mbili afu wakaja wakaongoza moja, wakaona wamemaliza wanaenda group stage, ndio watawatokea yale yale. Lakini kwa Jwaneng nayo iona kwa kila kitu unachokiona, Jwaneng lazima waheshimu Simba kwa sababu Simba ni kubwa kuliko Jwaneng. Tukutane kesho kwa Mkapa. Mimi nitakuwepo, mimi mtu wa boli bwana.
Inshallah.
Popote jambo kubwa la kitaifa linapokuwepo, lakini la Yanga kwenda robo finali limefana, tunaenda robo finali tunaona tunatamba nayo mtaani.
Hongereni.
Shukrani sana.